Zaylissa tayari ana 17. Zaylissa.
Imetoka wapi?
Zaylissa ana 17. Sasa Zaylissa si mtu hatari wewe.
Imetoka wapi?
Unamjua Zay? Ana 17 nakwambia, nimemwona Chris amempost, Chris Outfit. Kamposti kasema Zai anataka ile simu yake ya zamani agawe kwa sababu ana 17.
17.
17.
Kwa sababu Apple, kama nitakuwa niko sahihi, walitoa tarehe 9 waliitambulisha, na tarehe 19 ikawa watu ambao wame pre-order kama sikosei.
Labda naye ni mmoja kati ya watu walio
Ndio.
Na nimeona baadhi ya Dubai
pre-order.
Price yake.
Mall kuna watu wengi sana pia walikuwa wamepanga foleni baada ya ku pre-order. Simu zimefika, wanaenda kuchukua simu zao na wamepanga foleni.
You ile.
Imagine unatoa milioni 4 unapanga foleni kwenda kuifuata simu ambayo uli pre-order.
Okay. Ndio nilikuwa nataka kujua.
Sasa kama Dubai juzi tu
Pole.
Kwa hiyo milioni 4 za Kitanzania.
hapo foleni hivyo, kubongo imefika na upukupuku.
Ndio.
Sasa wewe Zaylissa sio shida zake.
Ndio anayo.
Watu sio shida zao.
Zaylissa itakuwa ali pre-order, alafu pia kuna mtu Zaylissa kavuka huko. Kuna mtu moja kwa moja akamfanyia shipping. Imefanywa shipping, simu imefika Tanzania, ipo mkononi ya gold, sio ile kama machungwa, sijui ile 17 yenyewe anayo
Na wale ambao asante sana 17 yenyewe. Maana
Heshimu shipping wewe.
Zaylissa mpaka sasa hivi anayo Zaylissa.
sikiza nikwambie,
Heshimu shipping.
ni kweli kabisa shipping. Tubaki hapo hapo kwenye shipping.
Shipping.
Kuna vitu vingine pia, kwa sababu binadamu si tuko wawili wawili.
Ndio.
Kuna me, kuna ke, kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mweupe, kuna mweusi. Na hata pia kwenye simu hivyo hivyo. Kuna original alafu kuna
Feki.
Wewe unataka kusemaje?
Copy.
Hatuwezi kuizungumzia simu ya Zaylissa alafu uanze kutuambia mambo ya copy na OG.
No, sijasema hivyo. No.
What do you mean?
Kwamba yani kwamba wewe unakataa nini?
No, sijakataa.
Kwamba hawezi kuwa na OG?
Anaweza. Kwa nini ashindwe?
Sasa kwa nini unasema mambo ya nani?
Anaweza kabisa. Mimi nimetolea mfano. Kuna original, kuna copy.
Hivi umeona lakini wakati ameishika simu yake. Mimi naona nyinyi kama hamnielewi nyinyi.
Au nyinyi ndo watesi wenyewe nyinyi?
Ujue nilichelewa sana kujua maana ya watesi. Nimekuja kujua baadaye sana, lakini sio mbaya.
Ah, ndo watesi wenyewe.
Yani ni nyinyi hamjaelewa. Zaylissa ana iPhone 17.
Ndio, hatujakataa.
Ndio.
Na 7
17. Jamani, mbona nia sioni?
Na tunampongeza.
kwa kumiliki simu iPhone 17.
7 original shipping, ishimiwe shipping.
Mambo ya shipping. Shipping.
Shipping iheshimiwe, iheshimiwe.
Soka liako shipping.
Ndio.
Shangaa huyu mtesi anaanza kusema mara kuna o, kuna ke na me na ba na che na usi.
Anyways, hapa ndo nitaiona vizuri. Hiyo simu nyingine hiyo kuna muda nayo sijui haijafanywa shipping. Maana mambo ya shipping kuna muda
Umepata eh?
Lakini kumbuka pia kuna makava sasa hivi.
Shipping. Ona shipping. Anaifungua mwenyewe kutoka kwenye boksi.
Makaratasi.
Zaylissa.
Hata kopi pia kuna zile ambazo zinafungua wenyewe kutoka kwenye boksi.
Kwani mbona hivyo wewe? Yaani wewe mami, kwani kwa nini? Yaani kwa nini unaanza kuweka eka nani usiku?
Tunatolea tu mfano. Sisi tunampongeza kwa kumiliki simu iPhone 17 vizuri, ni maendeleo.
Hapo si ndo zile zile.
Sawa. Ni maendeleo.
Ndio.
Ndo zile zile, umeangalia ndo ile ile.
Oh,
Ni kweli ile ile.
ndio.
Na ni hongera.
Ndo si ndio ile ile.
Oya yenyewe OG.
Hongera sana yenyewe. Yenyewe.
Jamani.
Tunampongeza mwanamke mwenzetu.
Lakini mimi nawakumbusha kwamba wakati Zai anamiliki simu yake iPhone 17, sijajua ni Pro, Max, I don't know. Lakini pia ndio tunasema kwamba humo humo pia kuna copy.
Haijalishi, tutajua mbele.